YouTube ya 5 Media, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment ili uweze kupata notification pamoja na update mbalimbali kupitia YouTube chetu hii ya 5 Media. Naam, swali kubwa ni kwa nini mji wa Goma nchini DRC ni muhimu na kwa nini waasi M23 wanautaka. Mji wa Goma uliopo mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo umekuwa tena kitovu cha mzozo wa kikanda uliodumu kwa miongo kadhaa. Mapigano kati ya kundi lenye silaha linalojulikana kwa jina la M23 na jeshi la Kongo yamezidi katika eneo hilo na kuwafukuza zaidi ya watu 400,000 kutoka kwao tangu mwanzoni mwa mwaka huu. Lakini kwa nini Goma, mji mkuu wa mkoa huo, ni mji unaopiganiwa? Kundi la M23 ni kundi lenye silaha ambalo linajitenga na jeshi la Kongo miaka 10 iliyopita kwa madai ya kuwalinda Watusi ambao kwa muda mrefu walikuwa wakilalamika mateso na ubaguzi. Wataalamu wa Umoja wa Mataifa wamesema kuwa kundi hilo linaungwa mkono na nchi jirani ya Rwanda ambayo pia inaongozwa na Watusi, jambo ambalo serikali ya Rwanda imekuwa ikikanusha mara kwa mara. Rwanda imesema hapo awali kwamba mamlaka nchini DRC ya Kongo inashirikiana na baadhi waliohusika na mauaji ya kimbali mwaka 1994 dhidi ya Watusi na watu wenye msimamo wa wastani. Mwaka 2012 waasi walikalia Goma kwa siku 10 kabla ya kuiachia kufuata shinikizo la Umoja wa Kimataifa. Baada ya hayo, kundi la M23 lilipata pigo baada ya kushindwa vibaya na jeshi la Kongo likisaidiwa na jeshi la kimataifa ambalo lilishuhudia kufurushwa kwao kutoka nchini humo. Wapiganaji wa M23 kisha walikubaliana kushirikiana tena katika jeshi kwa ahadi kwamba Watusi watalindwa. Lakini mwaka 2021 kundi hilo lilichukua tena silaha likisema ahadi zilizokuwa zimetajwa hazikuweza kufikimishwa kama ambavyo waliweza kuwekeana katika mkataba. M23 tangu wakati huo amekuwa udhibiti wa maeneo zaidi katika maeneo ya mashariki kuliko hapo awali. Wataalamu wa Umoja wa Mataifa wanasema Rwanda ina idadi ya wanajeshi 4,000 wanaofanya kazi pamoja na M23 mashariki mwa DRC ya Kongo. Eneo la Goma ambalo linatajwa likiwa kwenye ufuo wa kaskazini mwa ziwa Kivu kwenye mipaka ya Rwanda, Goma daima imekuwa kitovu muhimu cha siasa na biashara. Mji huu una zaidi ya watu milioni 1 na kufanya kuwa moja ya miji yenye watu wengi zaidi Kongo kutokana na udogo wake wa volkano wenye rutuba ya kihistoria. Mji huu umekuwa kituo cha biashara kwenye shughuli nyingi nchini Rwanda. Goma ni moja ya miji mikuu ya uchimbaji madini na usambaza madini yanayohitajika sana kimataifa kama vile dhahabu, bati, kobalta na coltan na aina barabara za muhimu za kimkakati za usafiri wa barabara na angani. Pia ina kambi kubwa ya walinda amani wa Umoja wa Mataifa, swala ambalo limevuta biashara nyingi, mashirika ya kimataifa na balozi. Utajiri wa Goma. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inakadiriwa kumiliki asilimia 70 ya madini ya cobalt duniani katika simu za mkononi, magari ya umeme na aina nyingi za sigara za kielektroniki. Huku ulimwengu unapojitolea kupunguza utoaji wa gesi chafuzi kwa kuhama kutoka nishati ya kisukuku, kuna ongezeko la mahitaji vyanzo safi vya nishati. Tishio la vita vipya vya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linaweza kuvuruga ugavi wa kimataifa, kupanda kwa bei na kusababisha uhaba katika tasnia ya teknolojia ya nishati safi. Je, Goma ikitekwa? Rais wa Kongo Felix Tshisekedi mwaka 2023 alisema kuwa Goma haitatekwa kamwe. Ahadi zake za kuhakikisha kuwa mji huu hauna wasiwasi zilikuwa juu kwenye orodha yake ya ahadi kwa watu wa Kongo, akimaanisha kutoka kwa Goma kungeathiri siasa za kiongozi huyo aliyechaguliwa tena. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imekata uhusiano wa jirani ya nchi ya Rwanda, jambo ambalo limesababisha onyo kutoka kwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres kwamba mzozo wa sasa unaweza kuhatarisha kuongezeka kwa vita kikanda. Kuongezeka kwa mzozo kunaweza pia kusababisha uhaba wa rasilimali za kibinadamu ambayo tayari zimepungua kutokana na machafuko mengi ambayo yanaendelea kule nchini DRC ya Congo. Wakati M23 inasonga mbele katika eneo la mashariki, maelfu katika vijiji vidogo wanahama makazi yao na kuelekea katika hospitali za karibu huko Goma, jambo ambalo linawalemea. Shirika la kutetea haki za binadamu Human Rights Watch limeonya juu ya kuongezeka kwa hatari kwa raia, huku jeshi la Kongo likipambana na waasi wa M23. Kundi la misaada ya kibinadamu linashutumu pande zote mbili kwa kutekeleza unyanyasaji mkubwa Dhidi ya raia huko nchini DRC ya Congo. Ikumbuke DRC ya Congo ambayo ni nchi mojawapo kubwa hapa barani Afrika imeanza kuingia katika mizozo mikubwa na nchi ya Rwanda kutokana na mambo haya ambayo yanazidi kuendelea na kuleta sura mpya kila kukicha. Nini maoni yako kuhusiana na mzozo huu kati ya DRC ya Congo, Rwanda pamoja na M23? Nenda hapo alipoandika subscribe kisha bonyeza hiyo alama ya kengele